Bwana, mimi na matumaini kwamba wote hatujambo, tunaendelea vizuri na majukumu, lakini pia tuwape tu pole tangu tulipoachana katika mitikasi yetu ya kawaida. Tunasema kwamba tulikuwa kwenye shughuli yetu ya uzinduzi ya Asili Yetu TV. Tunashukuru Mungu kwamba mapokezi yalikuwa mazuri, tulizindua salama, lakini kubwa zaidi tumewaita hapa kwa lengo moja la kutoa shukrani, lakini pia na kuomba tu mwongozo, mshikamano na umoja katika upande wa media ambayo tumeizindua hivi karibuni. Kwa majina yangu naitwa Raymond Mkumbo, maarufu kama Mzee wa Tatu, nikiwa kama muhusika upande wa Asili Yetu TV. Kwanza niwapongeze kwa mishughuliko yote, harakati zote za sherehe yetu ya uzinduzi, kwamba sherehe ilienda vizuri na tunatumaini kila mmoja aliondoka salama, kwa sababu mpaka leo tangu tarehe 2 asubuhi mpaka leo hatukupata taarifa yoyote mbaya iliyoashiria kwamba kuna lolote lilitokea tofauti na kile ambacho tulikuwa tumekusudia kufanya. Kwa hiyo niwapongeze tu kwamba wote walioshiriki kwamba tulimaliza salama, kwamba watu itifaki, ustaarabu wote ulizingatiwa na wote tukaondoka salama. Lakini sisi kama Asili Yetu TV tukaona sio vema na itakuwa sio vizuri kwamba tumekutana tukafanya tafrija kama ile ya uzinduzi na watu walipokea, tuliona mshikamano, tuliona umoja, tuliona upendo. Kwa hiyo tukaona basi tusikae kimya, kwamba lazima naye tuite tena watu, wadau wetu wa habari kwa umoja wetu kama tulivyokuwa tumejitokeza kwa siku ile. Lakini pia tukaona hatuwezi kuita watu wote ambao tulikuwa nao, basi tukaona kwa uchache wetu ambao tumekutana siku ya leo, lakini kupitia vyombo vyetu vya habari ambavyo tuko navyo siku ya leo, basi tukapenda kwamba habari hii imfikie kila mmoja ambaye alijumuika pamoja nasi. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo tumelitia hapa. Kwa hiyo kwa kutumia nafasi hii basi naomba kwanza niwashukuru wadhamini wetu ambao walitushika mkono, tukianza na Tawiko ambao ni Tanzania Wine Company, hawa wanapatikana Dodoma pale, mzaji wa kinywaji kinachokwenda kwa jina la Hombolo Wine. Hawa tulikuwa nao na walitushika mkono, lakini pia niwashukuru kwa kukubali wito wetu. Lakini pili nishukuru pia wanajiita All Star Electronics, lakini bila kuwasahau Jojo Liquid, pia kuna Bounce Records, hawa tulikuwa nao pamoja. Kwa hiyo kufikia hapa, naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mkurugenzi ili aweze kuongea machache yale ambayo alikuwa anataka kuzungumza, lakini kubwa zaidi atazungumza ni kama shukrani na mengine mengi, kwa sababu yeye ni mkurugenzi, nafikiri anaweza akawa na mengi zaidi ya kuongea pamoja na nyinyi, ikiwa sisi ni media ambayo ndio kwanza tumeingia katika upande wa habari. Kwa hiyo mkurugenzi, karibu ili uweze kuongea na wadau wa habari.
Asante. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini pia nina sababu kubwa sana ya kuwashukuru wageni waalikwa ambao walifika siku ya tukio. Mara nyingi ni wachache ambao huwa wanarudi kushukuru, lakini sisi tukaona ni vema tutafute nafasi ya kuwashukuru. Kumfikia kila mmoja kwenda kumwambia asante inakuwa ni ngumu, lakini tukitumia vyombo cha habari au vilivyopo ndani ya mkoa wetu wa Njombe, tuna uwezo wa kuwafikia watu ambao walikuwepo na ambao hawakuwepo. Lakini kikubwa zaidi, kama mimi msimamizi wa Asili Yetu TV, nichukue nafasi kushukuru Timu yote ambayo iliweza kushiriki kwenye tukio langu. Wakati tunaanza maandalizi ilikuwa kama ni masiara, ni miezi mitatu tumeunda grupu la WhatsApp, tukaanza kutoa maelekezo, lakini ilikuwa slow sana. Lakini tulivyobakiza wiki kama wiki mbili au wiki moja, mambo yalibadilika, watu walianza kulipia kadi. Kwa hiyo tunapaswa kuwashukuru kwa sababu pati yetu issue ilikuwa sio kujaza. Issue kila aliyeingia ndani ya pati kama ametoa pesa ya chini ilikuwa ni shilingi 15,000 na VIP ilikuwa ni 30,000, lakini target yetu ilikuwa ni watu 50 pati yetu, lakini tuliweza kuwa na watu sio chini ya watu 65, na katika watu 65 wote walikula, walikunywa. Tutajua kwamba kwa nini wenzetu wanaweza kutengeneza labda mfano habari wanazitengenezaje. Kwa hiyo tutakuwa tunajua mfumo kwamba hata nikiona tu kwenye mitandao moja kwa moja na maana na uwezo kuwafuata, jamani wenzetu hapa naomba maelekezo. Kwa hiyo tuna share ile idea, mwisho wa siku tunapata kitu kizuri. Lakini pia niwaombe waandishi wa habari wa Njombe, mara nyingi mimi nimekuwa ni mtu wa kushuhudia na kuacha. Kazi ya mwandishi wa habari ni kutafuta habari na sio kusubiri habari zile za mialiko. Sasa tukisubiri zile habari za mialiko, hata media kwenda mbele inakuwa ni kazi, kwa sababu wiki nzima usipoalikwa, je, utaandika habari gani? Kwa hiyo kazi ya mwandishi wa habari ni kutafuta habari kwa gharama yoyote pale ilipo. Tujifunze kwa ndugu yetu Ayo TV, tumemuona mara nyingi anasaka habari kwa gharama kubwa sana. Anasafiri, anakata maji kufikia habari wapi iliko alikoisikia. Zile ndio habari ambazo jamii inataka, kwa sababu huko vijijini, huko ndani kuna habari nyingi sana, lakini hakuna mwandishi wa habari, hakuna nini. Hata mwandishi wa habari akisikia kwamba sehemu fulani kuna kitu fulani, haendi, anasubiri kwamba kuna mwandishi wa habari ataenda kule, atapiga picha, atazituma. Akizituma yeye anazozifanya ni kazi ya kwenda kuzinyonya na kuingiza maneno ya kwake na kuzituma kama alikuwepo kwenye tukio. Ndio maana habari nyingi zinakuwa hazijanyoka, kwa sababu maelezo yanakuwa hayapo. Kwa niwaombe waandishi wa habari, ni wakati sasa wa kusimama kwenye mkoa wetu kwa ajili ya kupambana kutafuta habari kwa hali na mali zilipo. Tuachane na hizi habari za mialiko kuzitegemea sana. Hizi zipo tu, lakini kuna habari ambazo ziko ndani. Na waandishi wa habari mara nyingi tumekuwa mkitegemea hizi habari za mialiko kwa sababu zina posho. Ni kweli maisha bila pesa hayaendi, lakini pia lazima uangalie taaluma yako kwamba umeiweka wapi na unataka kufanya kitu gani kwenye jamii, ili ikionekana leo hii asili yetu ninaondoka katika ulimwengu huu, basi kizazi changu na jamii ninakuwa nina mchango mkubwa, wataendelea kuenzi kwamba yule mtu alifanya kitu kikubwa sana. Kwa ni waombe waandishi wa habari tuzingatie hivi ili kuendeleza kazi yetu kuwa na ubora zaidi, lakini pia tuendeleze upendo ambao tunakuwa tunatakiwa kuufanya. Baada ya kusema haya, sina sababu ya kusema mambo mengi sana. Ni washukuru, yani napaswa kushukuru kila mtu kwa wakati wake, lakini tumeona tushukuru hapa. Mlifurahi uje wenu, mliacha wapo ndugu zetu ambao mlisafiri kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kwenye pati yetu. Sisi ni nani? Sisi sio watu, lakini tuna imani kupitia lile tukio kuna watu wamejifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo niwashukuru sana wageni waliko waliotoka sehemu mbalimbali, waliotoka Njombe hapa hapa, waliacha majukumu yao kwa ajili ya kuja kuungana na sisi. Mimi ninawashukuru sana, sina lingine zaidi ya kusema Mungu awabariki. Lakini tukio letu hili kwamba kila mwaka tarehe ile ile tutakuwa tunachezesha tu tarehe. Tukiona tarehe moja imeangukia sio siku za weekend, lazima tutaipeleka siku ya weekend. Lakini tukio letu ni kila mwaka lazima lifanyike. Lengo kubwa ni kuendelea kushirikiana na wadau wetu vizuri, ili upendo wetu uonekane kwa watu kwamba hawa watu wanafanya hivi. Nafikiri kuanzia mwakani tukio letu la pili tutakuwa tuna party, lakini party hiyo tutaambatana na kutoa huduma za kijamii, aidha kuwatembelea watoto wa yatima au vituo mbalimbali ambavyo watu ambao wana uhitaji. Kwa hiyo tutajikita kuelekeza huko. Baada ya kusema haya, mimi niwatakie majukumu mema.
Na tuendelee kuungana na Asili Yetu TV na vyombo vingine ambavyo viko kwenye mkoa wetu wa Njombe.
Mimi naitwa Chungwa kutoka Uplands FM. Kwanza nikupe hongera kwa kuanzisha Asili Yetu TV na ni TV ya mtandaoni kwa maana ya online TV.
Asante.
Ipi mikakati yako kwenda kuwafikia wananchi zaidi na kuwahabarisha kupitia TV hii?
Mikakati yetu ipo. Tuna vipindi ambavyo tunatarajia kuanzisha ambavyo vitaangazia upande wa kilimo, ufugaji na mambo mengine. Sasa hivi tulikuwa tumeshaanza kudili na masuala ya entertainment kwanza kwa sababu ya sababu ambazo zilikuwa ziko ndani ya uwezo wetu, lakini tunatarajia sasa kuanzisha vipindi vingine ambavyo sasa jamii itanufaika. Lengo ni kugusa kila sekta, jamii iweze kutambua kwamba Asili Yetu wana mchango huu. Tukija kugusa labda kwenye afya tutakwenda, tukigusa kwenye kilimo tutakwenda, kila mtu kwamba yule ambaye sio mpenzi labda wa michezo tutamgusa kwenye kilimo, labda yule sio mpenzi wa burudani tutaenda tutamgusa sehemu nyingine. Lengo kubwa kwamba ile nembo iendelee kukaa kwenye moyo wa mtu.
Sawa, tunafahamu kwamba vyombo vya habari vinahitaji gharama kubwa sana kwenye kujiendesha, haijalishi ni online au mainstream. Na ukiangalia kwa hatua ambayo umeanza wewe, umekuwa na wadau wengi sana ambao wanakushika mkono. Tuamini kwamba tayari una nguvu kubwa, na vipi kwenye kuwakaribisha wadau wengine ambao wanahitaji kutangaza bidhaa zao na biashara zao kupitia Asili Yetu TV?
Sisi tunawakaribisha. Kwanza sisi tunachojivunia kwa sasa hivi, hiki ilikuwa ni pati yetu, ilikuwa ni kipimo cha kujua je, tumepokelewa. Kumbuka kwamba tangu tuanze, tulianza zamani sana, lakini tulikuwa tuko slow. Tulipokuja kufungua Asili Yetu Production ambayo inajihusisha na upigaji wa picha, lengo kwamba studio hii iwe ina uwezo wa kupush Asili Yetu iende mbele, maana kwamba tuwe tuna uwezo wa kupata bando, tuwe tuna uwezo wa kupata usafiri, tuwe tuna uwezo wa kupata pesa ya malazi, chakula tu sehemu ambako tunaenda. Kwa hiyo ninatumaini kwamba wafanyabiashara na wajasiriamali, tukisema wafanyabiashara wajasiriamali hawatakuja. Tunaye ushuhuda, tunao ambao wametushika mkono, tuko na Bounce Record, tuko na Jojo. Tukimzungumzia kama Jojo, ni mwanadada wa kawaida sana, tena ameajiriwa kwenye kampuni fulani, anafanya kazi huko, lakini amejikita kwenye utengenezaji wa sabuni ya maji, lakini akaja kwangu akaniambia, blaza, naomba unishike mkono. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuanza kudili na hawa wajasiriamali mpaka wafanyabiashara, ili wakiona nafasi kwamba wao Asili Yetu tuna uwezo wa kupromo biashara yao ikaenda mbele zaidi, sisi tunawakaribisha.
Sawa, swali langu la mwisho ni Asili Yetu TV ni chombo cha habari na wapo wanahabari ambao sasa wapo mashuleni wanaendelea kujifunza na kusomea kozi za uandishi wa habari, lakini wapo wanahabari pia ambao wamesoma, wapo mtaani hawana ajira. Waamini kwamba Asili Yetu inaweza ikawa ni kimbilio la wao kuja kufanya kazi kama chombo cha habari kulingana na taaluma zao ambazo wamezipata darasani?
Ni swali zuri. Unajua mimi ni kijana na ninatamani kijana yoyote yule anufaike na Asili Yetu TV. Kwa hiyo kama yuko shule anatamani kuja kufanya field, anakaribishwa, milango iko wazi. Lakini kama kuna mtu ambaye yuko mtaani awe ana kipaji hicho au amesoma lakini yuko mtaani wapi haelewi kwa kwenda, anaweza kuja na si kwetu akashare idea, tukakaa chini tukaona ni namna gani. Na mimi niwaahidi tu kwamba nitajaribu kufikiria kwamba mtu unapoishi naye lazima ujue kwamba kuna wakati mwingine anahitaji pesa, anahitaji nini. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuweka mikakati, kutengeneza misingi kwamba angalau hata kama ndo tunaanza, lakini angalau wawe na uwezo wa kupata pesa japo kidogo kwa ajili ya kukimu mahitaji tofauti tofauti. Mfano, mmepata labda kikazi, mmeenda sehemu fulani. Sisi Asili Yetu TV iko sambamba na Asili Yetu Production. Mfano, mtu amekuja ofisini, labda kuna mteja kazi nitakaye ikafanyike sehemu fulani, labda shooting nini, tunajua kabisa sisi tunataka kuja kupindua yani twende kisasa zaidi. Tunaweza tukamchukua bwana dada yetu tuondoke, utashika mic, tukifika kule kwenye harusi Utafanya interview. Sisi si tumelipwa pesa kama Asili Yetu Production. Huyu aliyeshika mic tutaangalia ni namna gani tunampa posho, sio mshahara, ni posho, ili ajisikie hata wakati mwingine tukimpigia simu aone kabisa pale kuna sehemu ambapo nikienda lazima nitapata chochote.